Mpira wa Afrika Mashariki na Kati pamoja na katika bara la Afrika. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo kikubwa lazima tuseme ni jambo ambalo linaleta faraja sana kwenye nchi yetu. Ni jambo ambalo linavutia sana kwenye nchi yetu. Leo hii umeona, nendeni mkaulize mataifa yote ya Kiarabu, akiambiwa mtu anapangiwa kwenye fixture na kwenda Tanzania, kwanza anaanza kusugua visigino hivi. Haiwezi kubadilishwa. Hii kwa sababu ya ubora wa soka la Tanzania limesogea. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii tuwapongeze sana chama cha mpira wa miguu, wamefanya kazi kubwa. Tuipongeze serikali yetu chini ya mama yetu Samia, wamefanya kazi kubwa, lakini pia tuwapongeze vilabu vinafanya juhudi na jitihada ili kuhakikisha kwamba soka la Tanzania linasogea.
Kisugu, ilikufikia stori ya klabu ya Simba kuuzwa, unaona limekuwa kubwa sana.
Simba haijauzwa, Simba ina wanahisa. Shida hapa shule, kuna kuuza na kuna wanahisa. Mwanahisa naye kwa utaratibu anakuwa mmiliki katika hisa alonunua juu ya hilo eneo. Sio vizuri kuitaja kampuni moja kubwa, mimi ni mwanahisa, lakini kila mwaka naye nachukua gawio kutoka katika kampuni. Maana yake nami ni mmoja wa wamiliki katika hiyo nini. Kwa hiyo Simba haijauzwa kwa mujibu wa taratibu za sheria. Nendeni mkasome sheria katika Baraza la Michezo BMT, imetungwa 1900 2012. Inasema vilabu vyote vya wanachama vitakuwa mali za wanachama, sio mali ya nini ya mtu. Na ndio maana kwa mujibu wa sheria utaratibu, wana Simba wana hisa 51, mwekezaji ana hisa 49. Nani mwenye mali? Nani mwenye mali? Kasema yeye ni mmiliki, ana haki kwa sababu ana hisa ndani ya Simba. Ukiwa na hisa 1, 2, 3, wewe unakuwa nani? Kosa nini? Shida shule.
Aliyokosa shule hapa ni nani? Wanachama ama wachambuzi?
Tafsiri za watu wale ambao wanaokwenda kutafsiri tafsiri ambayo sio sahihi. Kuna muda mwingine unakosa shule kwa sababu hujui kutafsiri sahihi kwa jambo ambalo lilokuwa mbele. Kwa hiyo hapo waliokosa shule ni wale ambao wameshindwa kutafsiri tafsiri sahihi ya mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo.
Kwa maana ya wachambuzi ama baadhi ya wanachama.
Yoyote uliyomsikia wewe, aidha awe mchambuzi, awe mwanachama, awe nani,
Amekosa shule.
Kuna namna imewatikisa kuelekea kwenye hii vita ambayo leo mnahitaji kwenda kuimaliza hapa Rupasha.
hajatikisa hata kidogo. Kwanza nataka niwaambie waandishi wa habari na wana Simba wasikie. Mimi ni mwanachama wa klabu ya Simba kutokea tawi la Simba Makini, mwenye namba kadi namba 05268. Nilihudhuria vikao vyote vya mabadiliko ya klabu ya Simba vilivyoanzia Polisi Messi mpaka kuja katika ukumbi wa Mwalimu Nyerere. Wana Simba wanachama asilimia kubwa walitamani timu iwe ya mtu, na timu kuwa ya mtu si ajabu. Manchester United anamiliki mtu, kuna mtu anabisha? Chelsea anamiliki mtu, kuna mtu anabisha?
Sawa.
Eh?
Kwa sababu
Manchester City na watu na anabisha. Na ndio maana nendeni mkaite kumbukumbu. Wanachama wa Simba walipotaka kuamua kumpa mwekezaji asilimia 51 aliyepewa dhamana na serikali, Waziri Mwakyembe akasema kwa mujibu wa taratibu za sheria za nchi ili alifanyaje? Halitakiwi. Hebu nendeni mkatusaidie. Nendeni mpeleke mawazo sahihi ya wanasimba. Acheni na propaganda hizi. Hakuna mwanasimba aliyetikisika. Leo asilimia kubwa ya wanasimba ukiwahoji wanatamani kuiona Simba anamiliki nani? Mtu, ili mizongwe katika haya mambo yaweze kuondoka. Leo mfano kuna wanachama, mtu anajiita mwanachama wa Simba, nenda kaa naye chini, mwambie faida wewe katika Simba unachangia nini? Anakwambiaje?
anakuja uwanjani.
Na ndio maana mwisho wa siku hata mshabiki wa jana anakuja. Mwisho wa siku wenzetu walifanya maamuzi, lakini sitaki kulizungumzia sana hilo. Mimi nafikiri tuzungumzie Simba leo anacheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Jwaneng Galaxy. Inshallah wana Simba tupige dua ili kuhakikisha Simba anapata mafanikio mazuri.
Sawa. Kwenye wanasimba watatu ama 10, 7 watakuambia kwamba hii leo wanacheza na zaidi ya Jwaneng Galaxy. Wanacheza na Galaxy, wanacheza na Wydad na kuna watani wenu pia mnawataja kwenye huu mchezo. Kuna uhalisia ama kwenye kile ambacho wewe Mikoi unakiwaza?
Wako sahihi. Wako sahihi. Kwanza, kwa mujibu wa mitandao ya kijamii ambayo kwa asilimia 70 tunaiamini taarifa zake zinavyotoka, si ndio? Wydad wamesema wao watawapa support nani? Jwaneng Galaxy. Maana yake hiyo moja, si ndio? Lakini waandishi wa habari mmejua Simba na Yanga tuna siasa zetu za mpira, huwa tukubaliane katika mechi kama hizi. Maana yake katika uhalisia lazima wao watamsupport nani? Jwaneng Galaxy. Inakuwa timu ya ngapi? Kwa hiyo Jwaneng Galaxy akiingia uwanjani anakuwa mwakilishi wa timu mbili. 2 jumlisha 1 inakuwa ngapi? Wanachama wa Simba wanasema hivyo wako sahihi.
Kocha wa Jwaneng anasema kama Simba mmekuja na kisasi kwenye mchezo wa leo, wala sio hesabu zao. Wao wanaona mchezo huu ni wa kawaida kama ule ambao walishinda mara ya mwisho hapo Benjamin Mkapa.
Anasema Simba amekuja,
Alijibu swala la mwandishi jana kwenye press kwamba nafahamu Simba wametangaza kuwa ni mechi ya kisasi, ila sisi hatukioni kisasi chochote, kwetu ni mchezo wa kawaida kama ule ambao tulishinda dhidi yao hapa Benjamin Mkapa. Na akazungumzia
yeye mtazamo wake anasema waje hivyo, sisi tunakwenda kulipa kisasi, kwa sababu wana Simba ni wanadamu kama wanadamu wengine, imani zao tofauti. Wako watu wanaamini Taurati, wako watu wanaamini Injili, Zaburi pamoja na nini, Qur'an. Vitabu vyote vya dini vimeruhusu kulipa kisasi. Asitutishe. Dhamira ya Simba na nia ya Simba, tunakuja kulipa nini? Kisasi. Asiwe na hofu katika ili, akae atulie. Amefika katika ardhi ambayo iko salama kwa